Asante sana, shukrani sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ubingwa tunapata msimu. Unajua Yanga alipitia mambo mengi na pale sisi tulikuwa timu, walituambia timu tuna malengo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sababu tunafikia malengo yetu ya kwanza ya kuchukua ubingwa. Unajua miaka 4 ni nyingi sana. Kwanza mtoto wangu wa kwanza ana miaka 4. Sasa Yanga anafanya miaka 4 hajachukua ubingwa. Unaona mtoto anasoma, anaongea. Unaona ni miaka mingi sana. Kwangu mimi ni shukrani sana kwa viongozi, kwa wachezaji wote, benchi la ufundi. Sio kwa nguvu yangu, ni kwa nguvu ya wachezaji wote, wakina Saido, wakina Fei, wachezaji wote wanatoa mchango wao kwenye kuchukua ubingwa wa mwaka huu. Kwanza ilikuwa ngumu kwangu sababu ni ligi ambayo mimi sijawahi kucheza. Nilicheza ligi ya Congo, Champions League nini, alafu hapa sijawahi kucheza hapa. Pale nilikuwa nakuja nikasema na mimi lazima nifanye vizuri. Mwenyezi Mungu akanitangulia mbele. Leo nimechukua ubingwa na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi mechi tatu inabaki, taendelea tena kupambana nimalize vizuri vile nilianza tena vizuri.
GEORGE MPOLE ambaye mnakimbizana kwenye ufungaji anakupa changamoto kiasi gani?
Yeye anatoa mchango wake kwenye timu yake na mimi natoa mchango wangu kwenye timu yangu. Ule atachukua Mwenyezi Mungu ndio atampa. Na mimi nakuwa naangalia akifunga, na mimi nasema mechi ijayo lazima nifunge. Na yeye najua peke yake, na yeye aliona hivi ninafunga leo, na yeye atasema afunge ile mechi nakuja.